Fitness. Showtime.
Asante sana UKC, najua popote ulipo nipo. Naweza kusema kesho nawakaribisha wote, wakina mama, kina baba, wanawake, watoto wakubwa waje kuangalia pambano letu. Siku imefika kamili, naomba waje kwa wingi watusapoti. Tiketi zetu ni bei nafuu, shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 30,000. Naomba jitokeze kwa wingi waje kutupa sapoti. Kuwa wanawake tunaweza. Na hii mechi nasema kwa mwezi huu unaokuja ni mwezi wa Ramadhani, ndio mechi ya mwisho mpaka mwezi uishe, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mimi ninachosema wajitokeze kwa wingi, waje kuona ladha ya ngumi za watoto wa kike. Huu mwezi wa tatu ni mwezi wa wanawake, kwa hiyo hakutokuwa na pambano lingine lolote lolote la wanaume, ni la wanawake watupu. Yaani nataka nionyeshe kuwa mwezi huu unabeba wanawake, na mimi nataka nifanye kuwa namuonyesha Mama Samia kuwa wanawake tunaweza.
Mimi ningeomba mashabiki wote kesho wawai, mashabiki na wadau wote wa ngumi wawai Ubungo Plaza pale ili waje kushuhudia usiku wa historia wa wanawake. Kesho wanawake tunaenda kuandika historia, tunaenda kupeperusha bendera ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunaomba waje watusapoti na wawai mapema pale Ubungo Plaza kwa sababu kiingilio ni bei rahisi sana, 5,000, 10,000, 20,000. Kwa hiyo waje kwa wingi. Natamani hata mechi yenyewe ingekuwa leo leo kwa sababu niko fiti mpaka nimepitiliza. Mimi ningeomba wanawake wote duniani kote wapambane, wasikate tamaa. Kwenye maisha hakuna kitu kinachokuja kirahisi. Kila mtu kwenye sekta yake apambane. Kama unapenda ngumi basi njoo kwenye ngumi, fanya mazoezi, ongeza juhudi, mheshimu kila mtu na upambane bila kukata tamaa. Hakuna mafanikio yanayokuja kirahisi. Cha msingi kupambana pasipo kukata tamaa. Kila laheri wanawake wote, tupambane pasipo kukata tamaa.
Life Fitness. Showtime.
Tomorrow is going to be a war. I'm promising her that it's going to be a war. I'm going to show her fireworks. The real me, the real Chiedza Omakom. I don't know her much, but tomorrow I'm going to know her. All right, people who are here in Tanzania, the Zimbabweans, I want them to come and support me tomorrow. Is to put fear, sorry, is to put fear on her.
Nilikuwa nataka kumjaza uoga tu, awe na uoga kwa ajili ya kesho.
What I can say, she's ready for the fight. Yeah, I can see that she's ready.
Nilivyomuona kwa leo, nimemwona mpinzani wangu naye yuko tayari kwa mchezo wa kesho.
Life Fitness. Showtime.
Mi wadau wa ngumi, mashabiki zangu wote wa Tanzania na nje ya Tanzania, kwamba wajiandae kupokea ushindi, sababu kuku wetu mwenyewe yule tumemfuga wenyewe, kwa hawezi kutusumbua, tunamchinja muda wote tunapotaka. Ama unajisikia kula kuku tunamchinja muda wote. Iwe ni kwa nini nifanya vile? Nilikuwa nataka nimuonyeshe kwamba hiki show alichoingia sio cha kwake. Na hii buta aliyoingia sio la kwake. Yule nataka nafanya ni surprise. Nataka kwanza nimsumbue sana. Alafu kishamsumbua ndo nije nimwangushe. Yaani yeye wakati mimi napigana kunyweni maji uhai tu. Yeye kwamba ushindi upo.
Mapema.
Mapema sana.
Bana, nakuaminia.
Usijali, usijali.
Asante sana.
Ninachopenda kuambia mashabiki zangu, kitu ambacho wategemee kwa Zawadi ni ushindi, tena ushindi sio mdogo, ushindi wa KO, kwa sababu najua mwanzo nimepoteza, lakini haya ya nyuma tugange yajayo. Kwa hiyo wategemee ushindi mzuri sana kutoka kwa Zawadi Kutaka. Cha kwanza kabisa ningependa kumshukuru hata promoter wetu Dr. Khadija. Amejitolea sana kutuandalia sisi wanawake kama wanawake, maana yake kwenye ulingo tunaenda kujiachia sisi wanawake, hakuna mwanaume. Kwa hiyo napenda sana kumshukuru Dr. Khadija. Kwa hiyo na wanawake pia nawapa, kama kuna ambao wanahitaji kuingia katika mchezo waangalie, kwa sababu mchezo sasa hivi unakuwa, tunaandaliwa magame kama sisi wanawake. Kwa hiyo waje kwa wingi, kwa sababu pia ni fursa hii moja hapo. Yeah.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.